Kilichokutwa kwenye nyumba aliyokuwa ametekwa Mo Dewji. Tunakumbuka vizuri Oktoba 11, mfanyabiashara bilionea nchini Tanzania Mohamed Dewji alitekwa na baadaye kwenda kutupwa au kutelekezwa maeneo ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Wengi walitaka kujua kwa nini alitekwa, alipelekwa wapi na aliyetekwa na kina nani. Kufuatia uchunguzi wa jeshi la polisi nchini Tanzania, nyumba aliyokuwa amepelekwa mfanyabiashara Mo Dewji baada ya kutekwa imejulikana. Pia mtazamaji wangu wa Limo Media, niendelee kukushukuru kwa kuchagua kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Ikiwa Limo Media ndio sehemu pekee itakayokupa nafasi wewe kuzipata zile habari zote kwa uhakika na wakati sahihi pale tu zinapotokea. Habari zote kuhusu burudani, sanaa, michezo, jamii, siasa, mahusiano na kadhalika. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili habari zetu zote zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele, ibonyeze pia. Asante. Nadhani sakata la kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji hakuna asiyelijua, ambapo Mo Dewji alitekwa Oktoba 11 alipokuwa anaenda kufanya mazoezi katika hoteli ya Colosseum Hotel iliyopo jijini Dar es Salaam. Mo alitekwa na alipelekwa sehemu ambayo tulikuwa tunasema pasipojulikana, na watekaji walikaa naye kwa siku kadhaa, takribani wiki, na baadaye walimtelekeza katika maeneo ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Watekaji walimtelekeza Mo hapo maeneo ya Gymkhana pamoja na gari lililodaiwa watekaji walilitumia. Gari hilo ndani lilikutwa na bunduki AK47 moja pamoja na bastola mbili. Baada ya Mo kupatikana, alipohojiwa na askari kuhusu kutekwa kwake, kwa mujibu wa polisi alisema alitekwa na watu ambao hakufanikiwa kuwaona sura, kwani walimfunga macho kwa kitambaa muda wote. Pia alipotekwa alijikuta tu chumbani, hivyo hajui nyumba alipokuwa wala mazingira. Na lingine alisema nia ya watekaji ilikuwa wanataka pesa, na alipowapa namba ya baba yake ili awasiliane naye kuhusu kuwapa watekaji pesa, watekaji waliogopa kupiga wakihofia kukamatwa kwa kutumia njia ya mawasiliano. Baada ya hayo yote, jeshi la polisi lilituambia linaendelea na uchunguzi wa kutekwa kwa Mo na utakapofika tamati watatujulisha. Novemba 11, ikiwa ni mwezi mzima sasa toka kutekwa kwa Mo Dewji Oktoba 11, jeshi la polisi Tanzania limetuthibitishia nyumba aliyokuwa amepelekwa Mo Dewji baada ya kutekwa, na pia wametuthibitishia na kututajia majina ya waliokuwa wamemteka Mo Dewji. Novemba hiyo 11, afande wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, Afande Mambosasa, aliwaita waandishi wa habari kwenye nyumba iliyodaiwa kuwa ndio Mo Dewji alipokuwa amehifadhiwa baada ya kutekwa. Nyumba hiyo ndiyo unayoiona hapo, na pia tumsikilize Kamanda Mambosasa pamoja na mhusika wa nyumba hiyo hapa.
Ndugu wanahabari, nimelazimika kuwaita eneo hili, eneo la Mbezi Beach, ambapo tulikuwa na mwendelezo wa stori ambayo imechukua karibu mwezi mzima ya kutekwa mfanyabiashara maarufu hapa jijini Bwana Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo. Ikumbukwe kwamba tarehe 11 usiku wa kuamkia tarehe 11 tukio lilitokea, lakini tuliendelea na upelelezi mpaka tarehe 20 Mo akawa amepatikana. Afande Inspector General akaeleza kwamba pamoja na kupatikana, tutaendelea na upelelezi kuhakikisha kwamba wahusika walioshiriki kutenda tukio hili wanatiwa mbaroni. Na leo nafarijika kwamba ni mwezi unakamilika toka tukio litokee tarehe 11 mwezi uliopita hadi leo tarehe 11 mwezi wa 11 tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo Dewji maarufu kwa jina la Mo. Nyumba ni hii kama mnavyoiona. Hii nyumba ni ya marehemu Mwasasu ambayo sasa inamilikiwa na binti zake, na nyumba hii walitokea watu kuja kufanya upangaji, lakini walipitia kwa muhusika huyu ambaye tunaye hapa.
Huyu anaitwa Twaribu Musa, yeye ni mwenyeji wa Tanga. Yeye ndiye aliwakaribisha wafanyabiashara hao. Walijitambulisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini wakiwa ni wa South Africa, wakahifadhiwa hapa kwa malipo ya shilingi dola 1,500 kwa mwezi. Muhusika wa nyumba alikuwa anapata 1,300 kwa mwezi, lakini cha juu dola 200 alikuwa anapokea Bwana Twaribu ambaye yeye ndiye aliwaleta wahusika hao. Yeye yuko hapa. Kabla sijasema mengi, basi aeleze namna walivyofahamiana na wahusika au waliomteka Mohamed Dewji na namna alivyokuja kuwahifadhi hapa. Unaweza ukaeleza Watanzania na ulikutana wapi na mlifahamianaje nao?
Okay. Mimi ni dereva wa taxi na paki White Sands Hotel, na siku iliyokutana nao ni siku ambayo niliitwa ndani, kuna wageni wanataka taxi, nikaingiza gari ndani, nikachukua hao jamaa, ndio nikaanza kufahamiana nao. Baadaye wakanitambulisha kwamba wanataka kufanya biashara na kadhalika, na wanatafuta nyumba, kwa nikatafuta madalali, tukashirikiana kuipata nyumba hii hapa nyuma. That's it. Kuna
Uliwauliza wanatokea wapi?
wametoka South Africa, ni wa South Africa.
Majina yao unakumbuka?
Majina yao ni Pila na Eddie.
Na Edi. Basi ni kwa ufupi sana nilitaka mthibitishe kwamba jeshi la polisi ambalo lilikuwa linadhihakiwa kwamba hatuwezi kubaini watuhumiwa waliotenda hili, Watanzania ambao mara nyingi wanapenda kuingilia kazi za jeshi la polisi wakadeclare kwamba watafute wapelelezi kutoka nje ya nchi. Nataka nitamke mchana huu kwamba vijana wetu chini ya kikosi kazi kikiongozwa na SSP Ame wamefanya kazi usiku na mchana wakisaidiwa na makamanda wa polisi wa mikoa, lakini wote tukiendelea kupata maelekezo kutoka kwa Afande Inspector General wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro. Tumefanikiwa kumkamata huyu, lakini tumefanikiwa kupata nyumba ambapo walikuja kumhifadhi. Na kwa kufanya hivi hakuna atakayebaki. Tunaendelea kuhakikisha kwamba wote walioshiriki watatiwa mbaroni, watahojiwa kama wanavyoendelea kuhojiwa, na mwisho watapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo zinawakabili. Kwa hiyo niseme tu kwamba jeshi la polisi lina uwezo mzuri, tunajiamini kwa kazi tunazozifanya, na kila linapotokea jambo lisilo la kawaida tuachiwe ili tuweze kutimiza kazi yetu ya kulinda maisha ya watu na mali. Lakini pale linapokuwa limetokea, watu waachie tufanye upelelezi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha yote na haki inatendeka kwa wahusika kupelekwa mahakamani. Hayo ndio nimewaita ili kuwafahamisha. Hapa nakumbushwa hii gari katika ufuatiliaji wetu, ile safi ilipokwenda kumpelekeza Mo, hii gari ilisomeka kwenye CCTV camera. Hii gari kama inavyosomeka hii ndio ya huyu bwana Twaribu. Kwa hiyo Twaribu ameshiriki mwanzo mwisho, amewakodisha hapa, lakini ndiye pia aliyewasaidia kuwachukua kutoka eneo alipomwacha Mohamed Dewji na kuwachukua wahalifu akawapeleka Ubungo Bus Terminal kwa ajili ya wahusika kuondoka Dar es Salaam. Usiku ule ule tuliompata Mo, muhusika huyu gari imeonekana eneo lile, lakini anaendelea kukiri kwamba yeye ndiye aliwachukua kuwapeleka ili watafute usafiri wa kuishia nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo si la kubahatisha hili, ukweli ni huo. Gari iko hapa, ilionekana kwenye kamera na tumeipata gari, tumempata muhusika na kila kitu kinakwenda vizuri. Asanteni sana, nitaka niseme hilo.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri juu ya kule kutekwa kwa Mo Dewji. Tumeona nyumba ambayo alikuwa amehifadhiwa Mo Dewji baada ya kutekwa imejulikana, huku dalali au aliyejitambulisha kama dereva taksi na yeye akipatikana. Pia ndani ya nyumba hiyo kwenye sehemu ya parking ya gari tumeona pia limekutwa gari ambalo linadaiwa lilishiriki katika kumteka Mo Dewji na pia lilishiriki kuwasafirisha watekaji kuweza kutoka nje ya Dar es Salaam. Huku pia polisi wakisema bado wanaendelea na uchunguzi wa kina ili tujue pia nini na nini kimekutwa ndani ya nyumba hiyo.
Hivyo, kwa habari nyingine zote, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Tutakuletea hapa karibu kila habari itokeapo. Pia usisahau kusubscribe ili ziwe zinakufikia kiurahisi. Vile vile unaweza niachia komenti yako hapo chini juu ya swala hili na mimi nitaisoma. Naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media.